Waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Ndugu waandishi wa habari pamoja na wananchi kwa ujumla, kwanza nataka nitoe mazumuni juu ya hafla yetu hii. Moja ni kutoa taarifa kuhusu maadhimisho ya 5 ya siku ya wakulima nane nane kwa mwaka 2023 ambao atafanyika hapa Zanzibar. Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo imejenga utaratibu wa kuadhimisha siku hii ya wakulima kwa njia ya maonyesho kila mwaka hufanyika katika viwanja vya Dole hapa Kizimbani, ambao ni wilaya Magharibi A, kisiwani hapa Unguja. Lakini maonyesho yamekuwa ni nyenzo muhimu kwa wadau wa sekta ya kilimo kwa sababu hukutanisha wadau mbalimbali ikiwemo taasisi za serikali, taasisi binafsi, wajasiriamali, watoa huduma pamoja na wananchi wote kwa ujumla wake ambao ingependa kupata fursa za kilimo katika uzalishaji. Ndugu wananchi pamoja na ndugu waandishi wa habari, kupitia maonyesho haya ya wadau kupata fursa za kujifunza mbinu na teknolojia mbalimbali za uzalishaji na ukuzaji wa sekta ya kilimo kwa ujumla wake, ikiwa ni pamoja na masuala ya mazao, mifugo, uhifadhi, maliasili na kadhalika. Ndugu waandishi wa habari pamoja na wananchi, ingawa siku mahususi ya wakulima ni siku ya tarehe 8 Agosti kila mwaka, ila kwa Wizara ya Kilimo imekuwa na utamaduni wa kuungana na jamii na ya kimataifa pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Wizara ya Kilimo kuadhimisha maadhimisho haya ambayo hufanyika siku 10 kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 10 mwezi Agosti kila mwaka. Hivyo Wizara ya Kilimo imechukua na fursa hii kutoa taarifa rasmi kwamba itafungua maonyesho yake au maonyesho ya kilimo ya nane nane mnamo tarehe 1 mwezi wa 8 2023 na yataendelea hadi tarehe 10 mwezi wa 8 2023 katika viwanja vya maonyesho hapa Dole, Zanzibar. Ndugu wananchi, kwa mujibu wa mipango yetu, wizara inategemea kwamba mgeni rasmi katika ufunguzi wa maonyesho hayo anatarajiwa kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambayo katika shughuli hii itaambatana na kauli mbiu ya maonyesho haya mwaka 2023 ambayo inasema vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Naomba nirejee kauli mbiu yetu, inasema kwamba vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Kauli mbiu hii imebuniwa kwa kuthamini mchango wa vijana na wanawake katika kukuza na kuendeleza sekta ya kilimo, ambapo mchango wao umekuwa ni mkubwa sana na wa maana sana. Tunapongeza sana vijana hao au makundi hayo. Aidha, ujumbe huu unalenga kutoa na fursa zaidi kwa vijana na wanawake kujielekeza katika sekta ya kilimo kwa manufaa yao wenyewe, familia zao na kwa taifa kwa ujumla. Ndugu wananchi, serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo inaendelea na matayarisho ya maonyesho hayo, na lengo ni kutoa fursa ya kujitangaza kupata taaluma, kutangaza kupata taaluma na mbinu mbalimbali za kilimo, kutoa ajira hususan vijana na wanawake, kuunganishwa wakulima na masoko na kwa azma ya kukuza kipato chao, kuimarisha mchango wa sekta ya kilimo katika pato la taifa na kupunguza kiwango cha umaskini na utegemezi kwa wananchi wake na kuimarisha uchumi wa nchi kwa ujumla. Wananchi, maonyesho haya pia ni jukwaa muhimu ya wadau mbalimbali ambayo itaongeza ushirikiano, kubadilishana uzoefu na utaalamu katika kuongeza ubora kwenye uzalishaji, usarifu wa mazao na kuhamasisha upatikanaji wa masoko. Tunaamini kwamba kupitia maonyesho ya mwaka 2023 kutakuwa na ongezeko la washiriki na wananchi watakaotembelea katika maonyesho haya. Hii ni kutokana na mipango au na hamasa ambayo tumeiona katika hatua za awali. Ndugu wananchi, napenda nitumie fursa hii kutoa takwimu chache kuhusu sekta ya kilimo kwa mwaka 2022 2023/24. Bajeti ya Wizara ya Kilimo imeongezeka kutoka bilioni 98.7 imefikia bilioni 98.7 bilioni kutoka bilioni 53.5 kwa mwaka 22/23. Wizara inalenga kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji ikiwemo ujenzi wa hekta 300 katika bonde la Chejubii na ujenzi wa misingi ya ndani kwa kiwango cha saruji yenye urefu wa kilomita 47.7 kwenye mabonde yote mapya ambayo yamejengwa na serikali ambayo yanahusiana na suala zima la umwagiliaji, kwa mfano Kinyasini, Cheju, Lemele kwa Pemba, Kibokwa, Chaani na Kilombero yote ya Unguja. Wizara pia inalenga kuongeza upatikanaji wa vifaa na nyenzo za kilimo hususan kwa vijana na wanawake, kuongeza idadi ya watalii katika hifadhi zetu kufikia 100,000 kwa mwaka 23/24 kutoka 64,000 ambao tuliwapata katika kipindi cha mwaka 22/23 ambao hawa waliweza kutembelea katika hifadhi zetu. Kuimarisha kwa miundombinu ya mifugo na kuimarisha mnyororo mzima wa thamani katika ufugaji wa nyuki pia na mambo mengine. Ndugu wananchi, pia sekta ya kilimo kwa kipindi kirefu imekuwa ikichangia zaidi ya 20% katika pato la taifa na imekuwa ni mwajiri mkubwa kwa wananchi walio wengi ambao takriban au karibu 40% ya Wazanzibari wamejiajiri katika sekta ya kilimo na zaidi ya 70% ni kwa njia moja ama nyingine wamekuwa wametegemea sekta ya kilimo kwa ustawi wa maisha yao ya kila siku. Ndugu wananchi, aidha sekta ya kilimo ni uhai na ni afya na ni maisha na ni uti wa mgongo na ni muhimili muhimu katika kuimarisha uhakika, usalama na mifumo ya chakula kwa ujumla wake. Ndugu wananchi na ndugu viongozi, nachukua fursa hii kwa mara nyingine tena kuwaomba wananchi wote wa mjini na vijijini, ndani na nje ya Zanzibar kushiriki kikamilifu katika maonyesho haya mwanzo hadi mwisho ili kufikia azima ya serikali ya kuongeza kasi ya ukuaji wa sekta ya kilimo, kuongeza uzalishaji, usarifu wa mazao na kutekeleza katika kilimo kuelekea katika kilimo cha kibiashara kama azima njema ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili kuongeza tija na kipato cha wananchi na uchumi kwa ujumla wake. Aidha, nichukue fursa hii pekee ambayo inawapa wananchi wasio na maeneo makubwa kwamba kuambia kwamba kilimo kujifunza, waje kujifunza mbinu bora za uzalishaji wa bidhaa za kilimo katika eneo dogo na hivyo kupunguza matumizi ya fedha kwa kununua mboga mboga na katika masoko. Ndugu wananchi, napenda nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kushirikiana na kuendeleza sekta ya kilimo kwa kutoa kipaumbele maalumu katika kupatikana mabadiliko ya wazi kwenye sekta ya kilimo na kuelekea kilimo cha biashara. Mwisho, naomba nitumie fursa hii kukushukuru watendaji wote wa Wizara ya Kilimo wakiongozwa na Katibu Mkuu, lakini pia nitumie fursa hii kuishukuru kamati ya matayarisho ikiongozwa na mwenyekiti wake kwa kuendelea kufanya kazi kubwa na nzuri ambayo inatupa mwanga wa kuyaona maonyesho yetu Mwaka huu yatakuwa ya aina gani. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru wale wote ambao tayari taasisi za serikali, taasisi binafsi na washirika wa maendeleo ambao tayari wameshaanza kutuchangia ama kutupa sapoti katika kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanaenda kufanikiwa pasina shaka yoyote. Na ndugu wananchi, pia nitumie fursa hii kuwashukuru ninyi ndio waandishi wa habari kwa kujitokeza kwenu kwa wingi, na imenipa faraja sana kwamba kuona kwamba mimi niko karibu yenu, na nataka nikuhakikisheni kwamba tutaendelea kuungana katika kwa kila jambo. Baada ya kusema hayo yote, naomba sasa niwashukuruni sana kwa kunisikiliza na asanteni sana.